Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media. Hamjambo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Hii mikutano ya kisiasa imekuwa mahala ambapo wananchi ambao wako na maoni tofauti wanauawa au kupigwa risasi. Ikiwa imepita siku chache tangia wananchi walipigwa mapanga, mawe, wakaumizwa katika kaunti ya Homa Bay kwa kuuza injili na kampeni ya WANTAM. Watu watatu wanaripotiwa kupigwa risasi kaunti ya Mombasa kwenye mkutano wa gavana wa Mombasa Abdulswamad Sheriff Nassir. Na makosa yao kubwa, mtazamaji wangu, inasemekana kwamba waliweza kuimba nyimbo za WANTAM. Does it mean that in Kenya WANTAM is now a criminal judge or judges? Does it mean that WANTAM is prohibited in Kenya? So you want to tell me that two term is allowed in Kenya, but one term, chanting one term is like you are calling for the death. Ni kitu gani hichi ambacho kilisababisha mpaka hao wananchi wakapigwa risasi, na ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea wakapigwa risasi? Mtazamaji wangu, ninakuomba usubscribe kama haujaweza kusubscribe. Wale ambao mmesubscribe, basi endelea kuenjoy taarifa ambazo ninawapea. I'm just asking for those who haven't subscribed to do so. Sasa ninaelezwa hivi, 3 people were shot and scores injured during a youth sensitization meeting addressed by the governor Abdulswamad Nassir Sheriff at Bomu Stadium in Changamwe on Friday 21st. Police said the confrontation began after youths attending the meeting started chanting WANTAM slogan directed at the governor. Mombasa County Police Commander Stella Cherono said an unidentified group moved towards the governor as he addressed members of Stawisha Fund team, triggering a confrontation with his security detail. 3 people were subsequently shot. The injured were initially taken to Mikindani Clinic before being transferred to Coast General Teaching and Referral Hospital. Witness said Kimbo gave a more disturbing account of how the shooting unfolded. He said youths attempted to move closer to the governor, were pushed back by his bodyguards before one of the guards drew his firearm. According to Kimbo, he pulled a colleague away as the confrontation escalated, but the officer fired and struck his colleagues in the leg. Imagine, mtazamaji wangu, witness say the bullet could have struck the victim in the chest had he not pulled him down. Unaona mtazamaji wangu, tunaelezwa kwamba hawa ambao walipigwa risasi ni wale ambao walikuwa kwenye huu mkutano. Vijana hawa sio eti kwamba walijipeleka kwenye huu mkutano wa gavana wa Mombasa Abdulswamad Sheriff. Mnaelewa kawaida ya viongozi ambao wako madarakani hawajaweza kufanya kazi sana. Kuna zile ahadi ambazo waliweza kupea wananchi, hawajaweza kutimiza zote. Sasa wananchi wanapoitwa kwenye mikutano unakuta kwamba wanapewa 200, 300, lakini bado wananchi wanahitaji maendeleo. Ndio maana unapata kwamba wanaimba nyimbo za WANTAM. Lakini imefika mahala ambapo katika taifa letu la Kenya ukichant au ukiimba nyimbo za WANTAM, it is like you are calling the signals of Sayuni.
Hawa ni vijana ambao walipigwa risasi, mtazamaji wangu, wakiwa hospitalini. Nina imani umeweza kuwaona mtazamaji wangu, na ninaomba unisikilize kwa makini. Have seen the county, was it the county commander or what? The county police commander Stella Cherono. Cherono anasema eti kwamba hawa vijana ambao walikuwa wanaimba one term kwenye mkutano wa Abdulswamad Sheriff eti walikuja ghafla. Hapana. Nimefanya uchunguzi, nimezungumza na mashabiki zangu kutoka Mombasa usiku huu wa jana. Sikukuwa nataka kuunda hii kanda jana. Nilitaka kwanza kufanya uchunguzi kwanza kabla sijaweza kuachilia hii kanda, mtazamaji wangu. I'm being told these youth were paid by the governor to attend the rally of Stawisha ambaye alikuwa anafanya. Lakini sasa vijana hawako wanataka haya mambo ya Stawisha. They wanted job opportunities. They wanted kazi ifanyike mashinani ambayo wanaona. Wakakasirika kwa sababu viongozi ambao walikuwa pale, they were not addressing the real issues ambazo wananchi wanataka. Wakaanza kuimba one term. But when I'm seeing now the county commander Madam Stella Cherono akisema eti kwamba wanaenda kufanya uchunguzi mahala ambapo kikosi hichi ambacho hakikukuwa kwenye mkutano wa Sheriff, mahala ambapo kilitoka na ni kwa nini walikuwa wanaimba one term, mimi ninashangaa Stella Cherono, kwa sababu huyu governor Abdulswamad ni mmoja ambaye anatetea William Ruto, mtu wako. Hauwezi ukafanya uchunguzi au hauwezi ukakemea kitendo ambapo unapata kwamba viongozi ambao wako madarakani wanapiga wananchi risasi. Ungekemea kwanza ndio ukemee vijana. Sasa unaona viongozi wamepiga wananchi risasi, alafu badala ya kukemea viongozi unaanza kukemea wananchi. Stella, you are unprofessional. I'm telling you the truth. You are unprofessional.
During the fracas, 3 people were shot, and we have established that 3 motor vehicles were also damaged, and few people were injured during the same. The unknown group came when the governor was addressing the Stawisha fund team that was being sensitized. And they chanted one-term governor. And as the governor wanted to address them, they became violent. And that is where the fracas started. As a county, we will not condone such kind of a behavior. Those are criminals. And we've started our investigation. As you see us here, we've come to the scene and we've started our investigation. We want to dig deep into the matter and know exactly who are these persons, because we will trace them and get them. And what is their motive of doing that? Because we believe that Mombasa people are good people. And the few people who are trying to create a bad picture of the county do not have room. As police, we assure members of public and the entire nation that we are going to ensure that those people are brought to book.
Kitendo hichi, mtazamaji wangu, kinakuja siku chache baada ya bodyguard wa Youth Affairs Principal Secretary mwenye anaitwa Fikirini Jacobs, baada ya bodyguard wake kumpiga risasi na kumuua kijana ambaye alikuwa ameenda kwenye mkutano wa huyo principal secretary. Na huyo principal secretary, mtazamaji wangu, alikuwa ameita vijana Yapita mwezi mmoja ambao umepita, lakini sasa ilipofika wakati ambapo anaondoka, vijana wakataka pesa zao ambazo walikuwa wameitiwa. Nowadays viongozi wa serikali nimekuwa nikikueleza kwamba hawawezi wakazungumza bila ya kuwalipa wananchi. Kwa hivyo wakataka pesa zao nyingi waende nazo nyumbani, lakini alipowapea pesa kidogo, huyu kijana mwenye alipigwa risasi na Fikirini Jacobs bodyguard wake alitaka pesa ziongezwe, ila akapigwa risasi. Unaona vijana wengine watatu tena wamepigwa risasi only because walitaka viongozi waweza kuwafanyia kazi na wala sio kuwapea handouts. Sasa viongozi wanakupea 200. 200 itasaidia nini? Unanunua mahindi gorogoro moja ambayo ni 130, sukari nusu hata sio 60. Hiyo 200 itasaidia nini? What is this handouts going to benefit the common mwananchi? Nimeona viongozi wanapeana mpaka maharage, wanapeana mchele. What is that maharage, mchele, mahindi gorogoro moja itaenda kusaidia? Kitaka kusaidia wananchi na kuwa empower, wapee kazi, waundie barabara, waundie soko, wananchi wajiajiri, wafanye kazi, waundie barabara safi, wapee kazi, huduma za afya ziwe karibu nao, madarasa yajengwe. Kuwapea 200 haitatosha. Imefika mahala ambapo for you to live in Kenya safely you must chant two term. Imefika mahala ambapo one term is prohibited in Kenya. Vijana wenzangu, I'm begging you, we need you in the future. Wacha kukimbilia hizi 200 ambazo mnapewa na hawa viongozi. Ndio tunajua maisha yamekaa magumu, but hawa viongozi ni kana kwamba wanataka kutuua tunapowaambia ukweli. And that is the reason as to why heri nilale njaa. I'm telling you this. Heri nilale njaa. Au kama sina chochote, heri niambie mashabiki zangu kuliko kwenda kwenye hii mikutano. Hii mikutano ya wanasiasa mostly wa serikali, wakiona unapingana nao unaweza ukapigwa risasi ukufe. Heri niongee na mashabiki kuliko kwenda kwenye hii mikutano. Heri niife njaa kuliko kwenda hii mikutano ya wanasiasa. I'm telling you the truth. Ninajua sio kupenda kwenda kwenye hii mikutano, ni umaskini. Lakini sasa imefika mahala ambapo umaskini unatuchukua kwenye hii mikutano ya wanasiasa, lakini sasa tunaenda kwenye hii mikutano ya wanasiasa, wanasiasa wanataka kutuua. May God bless you.